Ninapoyatazama haya maji, inanipea uhalisia wa ndoa yangu. Kihakika ndoa yangu imebadilika sana. Ndoa yangu imechafuka sana. Mke wangu haeleweki. Heshima kwa ndoa hakuna. Hata hiyo upendo ya kwanza pia imepotea. Nisipotafuta suluhu ya mapema, huenda nikapoteza ndoa yangu. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie. Hello mke wangu.
Hello. Unasemaje Manu?
Manu tena.
Mbona una complain nikikuita Manu na ni jina yako?
Kumbuka mimi ni mume wako.
Okay, nikuulize Manu. Kwa ID unaitwa?
Ndiyo, kwa ID naitwa Emmanuel, lakini
Of course, unaitwa Manu.
kumbuka mimi ni mume wako.
Kwa ID unaitwa Babe ama Manu?
Sijapenda.
Sawa sawa, nimesikia basi. Ulikuwa unasema aje?
Nilikuwa na meeting na wewe. Uko wapi kwani?
Ati meeting?
Kuja niko na meeting na wewe.
Na nani ndio chairman sasa?
Acha kuuliza nani ndiye chama, ni wewe kuja. Niko na meeting na wewe.
Acha kunishangaza.
Niko na kitu ya muhimu sana ya kukuambia.
Anyway, sawa, nipe kitu kama 2 hours.
Harakisha, hiyo 2 hours ni mingi sana.
Hapana, mimi usiniharakishe juu sasa. Sawa, 2 hours nitakuwa niko hapo. Sawa. Huyu mwanaume huyu. Anyway, sasa nitafanya aje? Hii jua nayo. Jua ni kali. Sijui naweza kaa wapi. Hebu nikaa hapa nitulie kidogo.
Mke wangu,
Unasemaje Manu?
nimekuita hapa nikuongeleshe. Mbona umebadilika hivyo?
Ukisema kubadilika unamaanisha? Kwani nimekuwa mweusi ama nimebadilika aje? Sikuelewi.
For the last 2 weeks umebadilika sana. Hadi nimepata umeenda nyumba umeacha hivyo. Siku hizi najifulia.
Halafu na nini ingine?
Ishi aje Manu? Unajua sikuelewi.
Mke wangu umebadilika kubadilika. Hadi saa hizi napata umeenda sijui wapi. Chakula hakuna nimejipikia. What is this?
Nikuulize Manu, tangu basi uanze kujifulia. Umekonda? Umebadilika? Si uko tu venye unakuanga? Sasa ni nini unasikia uchungu?
Saa hizi ni 2 weeks. Imagine 2 weeks hata watu wasimama hapo wengi wasikiliza tu 2 weeks. Tunalala kama sisters na brothers. Kwa nini? Sipati tendo la ndoa. What is this?
Yaani Manu, mimi nilikuwa kwa beshte yangu. Kumbe unanipigia hapa hivi simu kwa vitu za ujinga, si ndio? Nikuje tu hapo nikalisha hapa hivi kwa vitu za ujinga Manu, si ndio? Ah, kumbe sisters na brothers huwa wanalala aje? Mimi nadhani huwa tunalala tu mpaka asubuhi ama?
Siku hizi hata tendo la ndoa sipati. Sasa hata sifurahii ndoa yetu. Imagine naumia.
Unaumia. Kumbe naweza kusaidia aje? Okay, nimekumbuka. Unajua hapo flyover Manu? Unaona hapo flyover? Kuna kwanga na watu na mademu wanajuzanga kwanza. Unaona mimi venye nimevaa? Kuna wale wanavaa miniskirt, kuna wale wanavaa vinyasa, kuna wale wanono, kuna wale wakonde, kuna wale warefu, kuna na wafupi. Kumbe unaweza penda mgani?
Sasa mimi niamke hapa, nitoke niende huko flyover, ninunue wakati wewe uko hapa. Faida yako ni nini?
Mi nimechoka. Ama usikii mtu kama nimechoka nifanye? Nimechoka. Kama unasikia tu unaashwa, eh? Yaani unaashwa tu kabisa. Hapo juu flyover babangu. Unatoka na moja, unapiga show moja moto. Unakuja unakaa chini. Lakini kwangu babangu sina hiyo nguvu sasa, yaani nimechoka.
Sasa mahali imefika sasa, inabidi basi nipigie wazazi wako simu niwaambie wakuje waku advise ama wajue venye watafanya.
Alafu ukishawapigia wakishakuja nini itafanyika? Watabaki hapa.
Kama itakuwa sawa, huenda hii ndoa basi ikaisha.
Acha nikwambie kitu mama. Hata wazazi wangu wakikuja hapa, hawatalala hapa. Watanyanyuka tu warudi kwao na mimi nitabaki hapa na wewe. Nitabadilika. Nitabaki tu hivyo.
Itafikia mahali ndoa itaisha.
Hey, yeah. Yaani nakwambia Manu, yani leo umeongea. Yaani unaona babangu? Hebu weka 5 high five. Yaani umeongea. Yaani kwa siku zote hakuna siku umenifurahisha kama saa hii. Umeongea hiyo ulitoa wapi hiyo na hiyo advice? Yaani umeongea vizuri.
Alafu
Yaani nimefurahia, nimependezwa. Kuisha tu ama? Hiyo tena ndio mimi nilikuwa nataka. Yaani nilikuwa naomba, kumbe Mungu wangu amenisikia.
Unang'ang'ana ndoa kuisha, ndio itaisha. Utaenda kusunguka huko nje kama wale umbwa, kama wale wapumbavu wenzako wenye wameacha waume zao.
Hey, ati nini?
Alafu siku moja utanikumbuka.
Ati nitakukumbuka? For what? In fact, I'm just tired of this nonsense. Unasikia? Yaani nimechoka. Hata sioni kinaongelea hapa.
Huyu msanii siku hizi ameimprove.
Hata mimi naona bwana ameinuka sana.
Na napenda sana kumuwatch.
Nampenda sana. Umesema anaitwa nini? Jina yake inakuwa ngumu.
Usinipita huyo.
Oh, na hii nini? Hiyo channel inajiitaje?
Tuachane na hiyo. Rafiki yangu,
Aha.
nimekuita hapa.
Ah.
Mimi niko na changamoto. Ya hata nashindwa nikwambie aje.
Sema tu ndugu, si mimi ni rafiki yako kwa umeniita rafiki. Sasa unajua rafiki lazima akuwe karibu na wewe. Hebu niambie tu kama naweza kuenda naweza kusaidia. Lakini siri zinauanga.
Bwana, mimi ndoa yangu imekuwa na changamoto.
Ndoa tena.
Hata nashindwa nikuelezea aje. Ndoa yangu imekuwa na matatizo. Mke wangu amekuwa na shida mpaka inafikia mahali, yani ndoa hatuelewani, hakuna heshima, kila kitu imetoweka kwenye ndoa.
Brother. Sikuelewi poa. Unajua sikuelewi poa.
Hii nyumba ni mimi nimeosha, najipikia.
Tumosha nyumba.
Unasema kuosha nyumba, tukienda kwa kitanda tunalala kama sister na brother. Nashindwa, what is this? Tunaishi maisha gani?
Kwa hivi bro, hujakaa naye chini muweze kuelewana ndio mjue shida iko wapi. Labda inaweza kuwa sawa. Umejaribu kumuongelesha?
For the last 2 days nimekaa chini na mke wangu, lakini ananiambia mambo ya ajabu sana. Imagine ananiambia niende ninunue, ili hali yako hapa
Unaona mwanamke? Nashuku kuna kitu bro. Naona mwanamke anakucheat.
kunicheat.
Mwanamke anakucheza. Haiwezekani. Bro unachitiwa, unatokwa bro. Fanya hivi. Ako around ni kama naweza zungumza naye kama mimi shemeji yake.
Ameendea mboka hapa nje for the 3 minutes atakuwa amefika. I think utakuwa umenisaidia juu utafika watatu, tuone kama tutasuluhisha hili swala.
Ni sawa, juu shemeji sijamzoea hivi. Labda nizungumze naye. Labda kule ambalo alitoka, labda alipata ushauri mbaya. Ambapo ndio inafanya na kwa hivi. Sababu sijamzoea hivyo. So aje nizungumze naye uone kama kuta change.
Sawa, mimi nitashukuru sana.
Sawa bro.
Habari yenu?
Salama. Okay, sure.
Yes, sure.
Kwa kupita pita zangu hapo kwa kijiji yenu hii. Nikaona ni vyema niwapitie hapa niwasalimie.
Umefanya poa Shem kuja kutusalamia.
Nashukuru.
Mkoje nyumbani?
Tuko salama. Ila kuna ujumbe ambao nimepewa na mke wangu. Niweze kuwafikishia nyinyi kama brother na shemeji.
Oh, Pamela.
Ya.
Ah, lakini ako aje?
Ako salama.
Oh, hiyo ni poa. Anaendelea tu vizuri.
Ako poa.
Sawa, hiyo ni poa, unamsalamia ukienda nyumbani. Ehe.
Okay, sawa.
Ni ujumbe gani hiyo alikuwa amekupea utuletee?
Ana ujumbe tu mfupi. Ila brother. Si unaweza nipea muda kidogo niongee na shemeji. Usinishuku, si unajua tu.
Hakuna shida.
Usikuwe na wasiwasi, dakika tu moja, siwezi kuibia mwanamke sawa. Oshe. Nimekuwa hapa kwa muda si mrefu. Bro, nimekaa na bro akanieleza mambo kadhaa kuhusu kwa hiyo nyumba yako.
Amekwambia nini?
Ameniambia kwa kuwa heshima imebadilika sana.
Heshima gani hiyo shemeji?
Kwa kuwa unaweza pata saa hii hata najipikia. Napata maji bafuni pia najiwekea. Sehemu zenye za siri. Hali matunda yake.
Shemeji nikuulize. Tega sikio vizuri. Wewe ukisikia njaa unafaa ufanye nini? Si unafaa ukule? Na kama kuna chakula ni uchungu ukiamka uende ujipikie. Ukiwa mchafu hautaoga. Yaani shemeji, Manu akisikia njaa anaamka polepole apike chakula afanye nini? Akule. Afu wewe babangu nikuulize na umbea yote tu shemeji. Ama sijui nikuite mwanamke mwenzangu. Ukakaa pia ukasikiza mpaka mambo ya huko hivyo ya bedroom yetu. Sijakataa. Ya huo wa kitanda amekwambia. Ni ya watu wangapi? Wewe pia ulikuwa unakaa tu chini. Yaani kumbe pia wewe ni mama, kumbe vile huwa nasikia ukisema wewe ni mama. Unajua tu vizuri wanasemanga bedroom ni ya watu wangapi? Wawili. Wewe ukataka kukua watatu, si ndio? Juu ya umbea hakuna kitu unaweza kupita. Wewe ni mwanamke. Pia ukae tu chini usikilize. Ndio tena uyabebe ukuje uniambie. Haukusikia hata aibu. Ukaamka tu naye ukuje uniambie.
Okay, shemeji samahani, sija kuja kukera hapa. Ila ambaye usaidia anasaidia.
Ngojea kwanza shemeji nikuulize. Sister Paul. Siko ubaya Sister Paul. Nikuulize tu pia wewe vaa kiatu yangu. Umesikia? Kaa tu kama mwanamke wa hii nyumba. Uangalie tu upige picha kwamba umezaa na Manu. Manu mwenyewe ukimwangalia sura inakaa ya nyani. Mwenyewe mweusi, sijui anakaa aje mguu, sijui ukiangalia uso ni anakaa rangi gani, nyeusi kama makaa, anakaa nyani. Sister Paul, hata kama ndio wewe mke wa hii nyumba, unaweza kweli zaa na mtu anakaa hivyo? Yaani hata mimi ninawaza nasema, shemeji, ninajua unanichukia sana. Hiyo najua shemeji. Lakini tafadhali shemeji, ndio uende mpaka kwa watoto wangu. Shemeji, chuki mpaka ifike kwa watoto wangu wenye naenda kuzaa. Aki tafadhali tu shemeji. Aki samea watoto wangu tafadhali. Juu kweli tu hata ukiangalia tu Manu. Uangalie tu vile anakaa. Juu unajua wewe ni mwanadada mwenzangu. Sasa unaweza kwako na ile roho. Eh? Kweli tu hata kama ni wewe unaweza zaa na mtu kama huyo. Mtu anakaa nyani, mtu mweusi. Unaweza zaa na mtu kama huyo. Usikweli usichukie watoto wangu. Hawa hawana makosa, nichukie mimi lakini usichukie wao.
Ila shemeji, mwanzo wenu nimesikia miaka 5. Kwenye ndoa mmedumu miaka 5. Ambapo miaka 5 huko ni weusi, mara kamekonda, mara kamekachaa, mara ni keusi. Hivi shemeji naingia mwakili mwako kweli? Shemeji najua na kushangaa.
Shemeji, unanisikiza vizuri? Hapo mwanzo sikukuwa vizuri nimejigundua. Sikuwa nimetembea huko nje. Sikukuwa nimejua kwamba huku nje kuna wanaume wazuri. Yaani nimeona wale kuna wanaume ambao, yaani kuna wale wanaume ambao wako handsome. Sio mtu anakaa nyani hivi nikizaa na yeye mtoto hata mwenyewe nihurumie mtoto wangu. Eh? Kwani wanaume wako huku nje, wanaume wako na amani, mwanaume ukiangalia ni smart, ukizaa na yeye mtoto anatoka mbegu mzuri. Eh? Shemeji, kwa taarifa yako, ubebe hiyo yote, jua huu umbea. Kitu ya kwanza ndio hiyo. Najua ni mwanamke mwenzangu. Beba tu yote na uende mwambie aje. Mimi siwezi mzalia mtoto. Utakumbuka? Siwezi mzalia tena mtoto kwa sababu sikukuwa nimejigundua. Lakini sasa nimejigundua tena, nimepata ule mwanaume mzuri kumliko. Ama hiyo utasahau. Uende uambie Manu.
Shemeji nikwambie kitu. Wakati tuko kwa ndoa.
Sikiza. Kwanza hiyo mambo unaniambia yote, mimi yote nayajua. Sasa mimi naona tu ni kama unaniongeza pressure. Vizuri tu, amka tu uende. Sio kubaya lakini toka tu, toka na umbea yako.
Okay shemeji, mimi naenda. Ili utanikumbuka siku moja. Wacha ndio ifunjike.
Nitakukumbuka nini?
Halafu ukuje tena unaanza kunipigia pigia simu.
Nitakukumbuka nini? Wewe toka uende na umbea yako. Umezoea umbea, ukae chini.
Ah, shemeji mimi nimeenda, samahani.
Mwanaume umbea tu umbea. Hapumziki akae chini. Nizae na mtu mtoto afanane nyani.
Double X on this. Katoto kamefai kananipa mimi joto. Kananiwasha kananipa mimi mioto. Nimekapata nimewini mimi loto. Na niko sober hii yangu siyo ndoto. Exist the cash, she deserve a call battle. She gonna win in any beauty battle. She ever shines on her own level. She's the queen, my cutest the angel.